Hii dawa hii nilitokea kuiamini sana kutokana na daktari kutoka kwenye maduka nilipoenda kununulia, aliniaminisha kusema hii utapona. Nikaa natumia hii dawa, kumbe ina boost tu. Mtaalamu wangu inaitwa Vicks, ina boost tu ili iweze kufanya mapenzi.
Inaitwa Vicks
Kama ninavyokuambia, wapo watu wengi, watu wazima, unakuta yupo kwenye ndoa anafanya mapenzi anatumia hii, lazima boost ile iweze kumrekebisha mke wake kidogo, si unaelewa?
na inakusaidia wakati huo,
Kwa muda ule utaitumia, ina nguvu kidogo, itakusaidia mama.
lakini usipoitumia bado matatizo ni yale yale.
Uume wako bado unakuwa unanyanyuka kwa kulega, yani unalega mno na unai kusinyaa sana. Kwa sisi wenye matatizo kama kwa sisi, kwa mimi nilishapona, lakini kwa sisi wenye matatizo kama hapo uume unaamka kwa shida sana, na ndio maana huwa tunakimbilia kuchukua hizi dawa hizi. Ndio zipo nyingi sana mtaani kwenye maduka, nimekuambia hizi zina boost tu. Yaani ndugu zangu wa Tanzania muelewe kuwa dawa kama ukishauziwa madukani huko mtaani, zipo nyingi sana mtaani hapa Tanzania, lakini jua zina boost tu.
Sasa twende upande sasa ambao wewe uliweza kufanikiwa na kufikia hatua ya kupona kabisa. Dawa ipi ambayo wewe uliitumia na kufanya mpaka hivi sasa hautumii mambo ya kubusti na upo katika hali yako ya kawaida, hautumii dawa yoyote na umerudi katika hali ya uzima kabisa?
Hii ndo dawa ambayo nilipona, ambaye kama unakumbuka kwenye ile, nadhani ni wiki imeshapita tulishafanya interview nye. Nilishawahi kusema mle kwenye ile interview yangu ile kwamba daktari aliniambia nenda kwanza akajitibu jitahidi kwanza kutibu kwanza ujitibu kwanza kifikra.
Nakumbuka ulisema kwamba ujitahidi hisia zako zisizidi akili.
Zisizidi hisia. No, aliniambia jitahidi fikra zako zisizidi hisia ukaweza kuendelea kupiga kujichua. Na akawa amenipa zile dawa, nisema kuna vidonge, alinipa dawa aina mbili, kuna vidonge nisema rangi, kuna rangi mbili afu nyingine kama ya tumbo kuma. Zile nilitumia, nimetumia dawa nyingi kama ninavyowaambia hapa ndugu zangu watazamaji. Baada ya hapo nilitumia, lakini bado niliona nitafute dawa tena ambaye mimi itaweza kunitoa kwenye hilo janga. Baada ya kutumia hizo dawa daktari alizoniambia, nikaja nikapata hii dawa hapa.
Na hiyo dawa ambayo umeipata ni ya, hebu ungeifungua ni ya aina gani labda?
Hii ni dawa, ni aina ya mmea. Hii ndugu yangu mtazamaji, kama ninavyokuambia, huu ni mmea, ni dawa ambayo tunaziita ni dawa za kiasili.
Hebu fungua kwanza watu waone.
Hii hapa ni dawa ya kiasili, huu ni mmea ndugu yangu. Sio kwamba ni hizi dawa nauziwa kwenye maduka ya kiasili mitaani huko. Huu ni wala wanafanya biashara, hamnaga mtu anakataa hela hapa Tanzania. Wewe unaenda kule unanunua dawa unaambiwa 8,000 unatoa unapigwa. Ila huu hapa ni mmea ambaye niliupata kwa mtaalamu wangu. Si unaelewa tena.
Sasa hii dawa labda matumizi yake yapoje labda?
Hii dawa matumizi yake rahisi, ni simple sana. Hii unachota, unachukua kijiko. Unachota kwenye kijiko kimoja.
Ungenyanyua kidogo juu.
Hii hapa inaonekana mtazamaji, ya kiasili. Huu ni mmea ambaye upo kama vile umepondwa pondwa kidogo hapa. Hii matumizi yake, jinsi ya kuitumia ni rahisi sana. Kijiko kimoja unaweka kwenye chai ya rangi. Inatumika sana kwenye chai ya rangi. Au unaweza ukaitumia kunywa na uji.
Unakunywa wakati gani?
Unakunywa kabla asubuhi ukishaswaki kabla ya kunywa chai. Kabla ukishaswaki tu unachukua hii dawa, unachota kijiko unachanganya.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba kabla hujala chochote au hapo sijakuelewa bado?
Alafu yani kabla asubuhi ile umeamka, kabla hujanywa chochote, unachukua hiyo unachanganyisha na unachukua kijiko tu kimoja unachanganyisha kwenye chai, alafu unakuja tena unakunywa tena jioni
Kwa siku mara ngapi?
kwa siku mara mbili, na jioni tena muda wa kulala.
Hii ni mitishamba hii.
Mmea huu ni mmea ndugu yangu. Zipo kopi nyingi sana madukani, mitaani wanauza sana kwenye maduka, lakini yani utateseka sana. Yani utateseka kulitibu hilo tatizo, lakini tatizo ndio hivyo, tunapata dawa zinatubusti tu, lakini matatizo tunakuwa bado hatujaepushana nayo.
Kwa hiyo unamaanisha umehangaika na dawa nyingi sana, lakini hii ndo ambayo umeiona the best. Na inakuwa kwenye nini? Karatasi hivyo hivyo, au inakuwa kwenye pakti, inakuwa kwenye chupa, inakuwa kwenye nini?
Unapopewa unapewa inakuwa kwenye pakti. Kwa hiyo mimi nimeifungua kwenye pakti, nimeweka kwenye karatasi ili kwa ajili ya Tanzania wenzangu hapa iweze kuonekana vizuri. Tanzania wenzangu ili wenyewe iweze kupona kama mimi nilivyopona. Mimi nafanya
Nimekusikia kwamba umetaja kwamba mtaalamu wako ndo akakupatia hiyo, na kama tunavyojua Hamisi, wewe ni mmoja wa watumiaji wa hiyo dawa.
Sasa labda tungeweza kufahamu labda mtaalamu wako, maanake watu wengi wanaweza kahitaji hilo jambo, kwa sababu kama limeweza kukusaidia wewe, basi itakuwa msaada pia kwa wengine ambao pia wanahangaika kutafuta dawa. Labda tungependa kupata namba ya mtaalamu wako ili hata kama atakuwa anapatikana wakati huu, ili umpigie tuweze kuzungumza naye, aweze kutufafanulia kidogo kuhusiana na hiyo dawa, maanake wengi wanaweza wasipate imani kubwa sana kutokana na mtu anayemsikiliza naye pia alikuwa ni mtumiaji, na pia labda maelezo hawajapata vizuri, wanatamani pia kujua wao wanaweza wakaipata vipi labda. Kwa hiyo unaweza ukatupatia namba yake labda.
Ndio mheshimiwa, namba yake ninayo.
Basi kama inawezekana uniandikie hapa ili tupigie. Naomba uniandikie hapa ili tumpigie tuweze kuzungumza naye. Naam, wakati anatuandikia namba tuweze kumpigia ili tuweze kufanya naye mazungumzo, mtu ambaye amehusika kwa ajili ya kumtibia na kuweza kumponesha kijana huyu anayefahamika kwa jina la Hamisi ambaye amefanikiwa kupona mazima swala la kuathirika na punyeto ama upungufu wa nguvu za kiume. Naam, namba yake ndo hii. Basi tutakwenda kupiga hapa ili kuweza kuzungumza naye. Tutakwenda kupiga ili tuweze kuzungumza naye. Naona mtandao sijui unazingua.
Naitumia tumia hii ilikuwa nyingi kweli. Nakaa nyingi kweli, nimeitumia sana.
Naona simu inaita bado haijapokelewa. Simu imekata, labda tujaribu kupiga tena. Tujaribu kupiga tena.
Inaita afu imekata.
Naona imekata hapa, ngoja nimpigie tena.
Halo,
Halo, habari yako bwana?
salamu alaikum.
Waalaikum salaam. Samahani sana, naona kupigia simu inaita haipokelewi. Sasa sijajua ulikuwa na majukumu au vipi hapo.
Naam, nilikuwa naendelea na majukumu kidogo hapa.
Samahani sana bwana, hapa tupo na kijana hapa sijui anaitwa Hamisi, anasema kwamba ulimpatia dawa ambayo iliweza kumsaidia kutibu nguvu za kiume.
Nilikuwa nazungumza na nani? Naam, naam, naam.
Chachu.
Sasa tumemuomba namba yako hapa tuweze kuongea naye, maana tupo kwenye interview hapa ninavyoongea sasa hivi tupo kwenye interview na watazamaji wanakusikiliza.
Ndio.
Kwa hiyo ningependa labda kuuliza maswali machache kuhusiana na hii dawa, maana tunazungumza naye kuhusiana na dawa hii ambayo iliweza kumponesha nguvu za kiume na yeye aliathirika na madhara ya punyeto.
Eh, ndio.
Sasa ametuonyesha hii dawa ya mitishamba, anasema ambayo ndio iliweza kumtibu mazima na kupona kabisa hizo nguvu za kiume, na sasa hivi yupo kwenye hali yake, na amesema kwamba wewe ndio ulihusika katika kumpatia hiyo dawa.
Naam, nashukuru Mwenyezi Mungu ndo mimi.
Naam, nashukuru sana. Sasa ningependa labda kukuuliza maswali machache kuhusiana na hii dawa labda.
Naam.
Kwa
Haina shida, wewe unaweza ukauliza tu.
maelezo ya Hamisi anasema kwamba hii dawa ni ya mitishamba, labda wewe ungeielezea kidogo hii dawa ipoje ipoje hapa.
Na alichosema ni kweli, kwa sababu hiyo dawa ni mimi ambayo niloitengeneza na mimi ndo ambayo niliweza kumpatia.
Sasa kwa tiba yake ipoje, kwamba unanunua kwenye pakti, kopo au inakuwaje?
Mimi sinunui, ila mimi ndio naotengeneza. Sasa sijaelewa vizuri, hebu nifafanulie hapo.
Na unauza, si ndio unamaanisha kwamba unanunua, unatengeneza, unauza?
Sawa, ndio.
Je, Hamisi yeye ambaye amenunua alinunua akaipata ikiwa kwenye pakti au ipoje?
Naam, ipo kwenye pakti.
Na katika hiyo pakti dozi nzima inakuwaje?
Kwenye pakti kuna vipakti vipo 6, ina maana kamili ni 6, nusu yake ni vipakti vitatu,
Kwamba dozi kamili ndio inamaanisha mtu unapona kabisa.
100%. Kama huyu alivyokuwepo, basi inshallah matokeo mazuri.
Dozi nusu vipakti vitatu.
Nusu ndo hivyo vitatu,
Sasa hiyo dozi ambayo unasema kamili kwamba mtu anakuwa anapona kwa muda gani, kwamba akiitumia baada ya muda gani anarudi katika hali yake ya usawa?
100% ndani ya wiki moja tu.
Ndani ya wiki moja, dozi kamili.
Kamili.
Unajua kuna watu wengi wameathirika vibaya mno kiasi cha kwamba anaweza akapoteza matumaini kama anaweza akapona tena. Sasa labda katika hiyo tiba asilimia yake ipoje, kwamba mtu anapona yani kwamba wale watu ambao wameathirika kidogo ndo wanapona au yule hata aliyeathirika kwa muda mrefu sana?
Yani hata hawe kaumwa vipi, sawa,
Ndio.
hiyo ni anapona moja kwa moja. Ndio maana nikakwambia ni 100%. Sio Hamisi peke yake ambaye aliweza kuja kwangu na hakatibika tatizo hilo. Wapo wengi na ambao wameweza kufika kwangu na wakapatiwa hivyo na wakasaidika moja kwa moja. Kwa hiyo sio aliyokuwa mwanzo na hasa hivi, inategemea yeye yuko vipi, lakini yote inatibika kwa 100%.
Wewe upo wapi?
Niko Dar es Salaam.
Dar es Salaam hapa hapa, si ndio?
Naam.
Na hizi dawa labda gharama yake inakuwaje, kwamba hiyo pakti inakuwaje gharama moja kama ulivyosema dozi kamili 6 umesema, na nusu dozi 3,
Ndio.
na kwa kila pakti moja inakuwa gharama yake ni kiasi gani?
Kwa sababu nauza kwa awamu mbili, mwingine anapenda hivyo kwa sababu kuna nusu na yote kamili, dozi nzima. Dozi nzima huwa nauza kwa 100,000. Na maana nusu kwa 50,000, na maana hivyo vitatu hivyo kwa 50,000.
100,000.
Na maana nusu 50,000, kamili 100,000.
Ah, sawa sawa, hapo nimekuelewa vizuri kwamba akinunua nusu tiba inakuwa haijakamilika.
Naam. Tiba itakuwa haijakamilika kama vile unavyohitajika kwamba utumie, lazima umalize yote.
Sasa wewe labda utaratibu wako wa kuuzaji wa hizo dawa upoje? Maanake kwamba mtu akiwa labda mbali au unauzia watu wa Dar es Salaam tu hapa hapa,
Mikoa yote vinapatikana, usafirishaji si upo, unaweza kusafirishiwa na unaweza ukapatiwa pia.
na mtu akiwa nje kabisa ya nchi,
Vinasafirishwa
na mtu anapona kabisa.
100%. Kwani huyo kijana mnamuonaje sasa hivi?
Yeye mwenyewe ametueleza kwamba yupo sawa, na ndio maana pia tukaamua tukupigie ili kama watu ambao wanaweza kuangalia waweze kusaidika.
Inshallah inawezekana yote hayo.
Basi sawa, imradi umetuambia kwamba upo Dar es Salaam, basi tunaweza tukatafuta muda ili tuweze kuzungumza na wewe kuhusiana hizi dawa kiundani zaidi, kwa sababu watu wengi wanahangaika na wametupigia simu awamu ya kwanza kuweza kufahamu namna gani jamaa ameweza kupona. Nashukuru sana kwa muda wako.
Inshallah, karibuni sana.
Sawa sawa. Naam, kama umeweza kumsikia daktari hapo alivyoweza kuzungumzia kuhusiana na dawa, basi ningependa kurudisha maiki kwa Hamisi aweze kuongea maneno machache na tuweze kumaliza kipindi chetu ama kufunga interview yetu.
Ndo kama hivyo ndugu mtangazaji media, ndo hii nilipona kabisa kama alivyokuambia mtaalamu wangu hapo, na mpaka sasa hivi nakuhakikishia 100%. Kama uamini, siku nyingine mkija, nadhani mtaweza kuongea hadi na mama watoto wangu, yani hani wangu, atahakikishia kusema huyu baba kweli wakati muda wa kuitwa baba ananitimiza, anafanya vitu vipasavyo, yote kutokana na hii dawa.
Basi ndugu mtazamaji wa Eko TV ambaye umeweza kutufuatilia mpaka hivi sasa, nipende tu kukwambia kwamba usisahau kubonyeza alama subscribe pamoja na alama ya kengele ili kuwa mmoja wa wafuatiliaji wa matukio na habari mbalimbali katika channel ya Eko TV. Asante sana.